Neza, mwaramutse.
Aramutse neza, munyamakuru.
Mumaze gukoresha meeting hano mu Kamanyola yari yitabiriwe n'abantu batari bake. Tubwire cyari kigenderewe n'iki kuri uno munsi?
Murakoze cyane. Uko mwabibonye, twatangiye igikorwa cy'isuku cyo bita salongo cyangwa se umuganda. Tubirangije nk'uko twari twabivuganye n'abaturage, tuvuga ko tuza guhurira ahangaha kuri Ngomo kugira ngo tugire ibiganiro. Twari dufite ibiganiro n'abaturage bose. Kuko mwabonye, harimo abayobozi b'ingeri zitandukanye, abayobozi ba cité ya Kamanyola ndetse n'abakora muri département ya mobilisation. Abaturage bari bitavye. Twari dufite ibiganiro byo kuvugana n'abaturage ku bijanye na revolution, bitewe n'ikinyoma guverinoma ya Kongo ikomeza gusakaza mu baturage, ibabwira kuko iyi mouvement ya revolution ari mouvement y'Abanyarwanda. Twari tuje kubwira abaturage ko atari mouvement y'Abanyarwanda, kubibutsa ko ibica ku ma réseaux sociaux, ku mbuga nkoranyambaga, ari ibinyoma. Babwira abaturage ngo mouvement igiye kuva muri Kamanyola, igiye kuva muri Uvira, muri Bukavu, igiye kuva muri Goma, ibice byose birimo mouvement. Twari tuje kubabwira abaturage kuko ari ikinyoma, ni narratif, ni ibisobanuro za guverinoma ya Kongo, ariko siko kuri. Tubibutsa kuko bafitemo uruhare rukomeye kugira ngo revolution ije imbere, kandi nanone dufatane mu maboko kugira ngo twubake igihugu cacu. Ntabwo ari aba étranger nk'uko babivuga, ahubwo n'ivyo Abakongomani bo bonyine biyubakira iwabo. Niyo yari message nyamukuru. Ndetse twabonye na résultat nyuma ya mitingi, tubonye abantu benshi bemeye kuja mu gisirikare no mu gipolisi kugira ngo bafatikanye, bongere imbaraga mu zindi, baje gukorera igihugu binyuze muri revolution yo kwanga ubutegetsi bubi budiviza abaturage, bwica abaturage bashingiye ku masura, bashingiye ku turere. Ivyo rero abaturage bavyemeye, babikomeye amashi, bavyishimiye. Ikindi gikomeye kigaragara nuko bitanze bakaja mu gisirikare kugira ngo baje gufatikanya n'abandi muri revolution.
Birabaha icyizere ki kubona murangije meeting hakagira abantu bitangira kuja mu gisirikare? Mwebwe nka Muvuma birabaha icyizere ki?
Twe nka mouvement biduha icizere kuko abaturage bumva mouvement binyuranye n'ivyo guverinoma ya Kinshasa ivuga kuko abaturage bari ngo bafashwe en otage, ariko abaturage bo kuba bari kwitanga bonyine bakagaragaza ko bafite ubushake bwo gukorana na revolution, icyo ni igitanga icizere kuko abaturage bumva revolution kandi bayirimo. Narratif y'ikinyoma itari yo y'ukuri kuri terrain iri muri réseaux sociaux kuko babitangaza ku macano yabo, ariko kuri terrain abaturage bumva mouvement kandi bari kuyitabira, bari gukorana na yo.
Hanyuma abaturage ba Kamanyola murabagenera ubuhe butumwa, ndetse n'abandi baturiye utundi duce nka Plaine de la Ruzizi ndetse n'ahandi hepfo?
Murakoze cyane. Turabagenera ubutumwa ko turabahumuriza. Ibyo babwirwa ni ibinyoma. Bababwira ngo tugiye kugenda, ngo tuzaja mu Rwanda, ni ikinyoma. Turabahumuriza kuko ibyo ari ikinyoma. Icya kabiri, turababwira ngo umutekano wabo uri garanti, turabacungera umutekano, turi kumwe nabo, tuzabana nabo kuri buri kimwe cyose icyo bifuza.
Bwana Kineza, utanze ihumure na message nziza ku baturage ba Kamanyola ndetse n'umushasha wose wa Plaine de la Ruzizi. Ariko twerekeje mu misozi miremire, hakomeje kwibasirwa n'ubwicanyi bwa drone n'indege za leta ya Kinshasa. Ejo abaturage bararashwe barapfa, ibintu byabo birasenyuka. Bo ni ubuhe butumwa mwabagenera bariya baturage bari muri biriya bibazo? Ibibazo barimo murabizi, mu by'ukuri nta bwinyagamburiro nabwo bafite. Ni ikihe cyizere mwabaremamo muri iki gihe n'ubundi hakomeje gucicikana inkuru zivuga yuko ko AFC iri gusubira inyuma, ariko mumaze kuturemamo icyizere? Abari mu Minembwe n'abahandi hose hari Abanyamurenge bakomeje kwicwa, ni ubuhe butumwa mwabagenera?
Mu by'ukuri ijambo rya mbere turabaha mpore, turabahumuriza, twihumuriza twese kuko bidukoraho.
Yego.
Icya kabiri ni ukubabwira ngo nibakomere. Ibi birashika mu buzima. Iyo leta yahagurutse ikanga abantu bayo, ikabatera amabomba ibicishije mu madrone, ni ikintu kibabaje, ariko kandi turabaremye umutima kuko icama kiri kubikoreraho.
Yego.
Inzego zose zirabihagurukiye, ni ibintu bizwi ku rwego rw'isi. Kugeza aya masaha tuvugana, ari abari muri diplomasi bari kubikoreraho, ari abari kuri front barwana bari kubikoreraho. Mu by'ukuri turabaremye umutima, ntabwo twabibagiwe, ntabwo biriya bibi biri kubabaho ntabwo tubyibagiwe, ntabwo tutabizi, ahubwo biri gukorerwaho.
Tubare mu mitima kuko mu gihe kitari kirekire bizabonerwa umuti, kimwe n'uko hari ibindi byabonewe umuti. Nibakomere, mu gihe kitari kirekire bazabona igisubizo kirambye.
Reka tubashimire, murakoze.
Murakoze cyane.
Murakoze cyane.
Mimi naitwa Camarade Richard Murefu na Bihugo, niko cadre wa AFC
Leo mko hapa Kamanyola, tuambie kazi mlikuja kufanya
Kamanyola. Kazi tumekuja fanya, tumekuja sensibiliser watu. Cha kwanza waelewe chama ni nini, cha pili wajue juhudi wala kazi wanayo wanapashwa fanya kwa chama ili nchi yetu geuke.
na mlikuwa na mitingi ambayo pana maneno tofauti. Tuambie katika maneno hayo mliwahamasisha waingie ndani ya chama, mliona wanakubali?
Kwa kweli nimeona watu wa Kamanyola wako spot on. Watu wa Kamanyola naona ni watu wazima, wanaelewa kama hii nchi iko fasi mbaya, na wanaelewa ya kwamba ni lazima wacontribue juu ya changement ya hii nchi, na nikaona kweli watu wamekuja kwa wingi na wakakubali wito wa kusema nao pia washike mkono chama tuendelee hadi Kinshasa.
Tunaweza kwamba watu wa Kamanyola wakiingia ndani ya chama kwa wingi, vipi hali hii itasaidia chama kwenda mbele?
Unajua chama ya AFC ni chama ya Wakongomani na slogan ni kusema ya kuwa sisi kwa sisi, yaani mkongomani kwa mkongomani. Unajua pana neno wanasema mkiingereza eti "Whatever you can do without me for me is not for me, it's against me." Yaani nini? Kila kitu naweza fanya ajili yangu bila mimi sio changu, manake ni kitu kenye kiko contre mimi. Sasa watu wa Kamanyola walionyesha ya kuwa kila kitu tutafanya juu ya Kamanyola, juu ya Sud Kivu, juu ya Kongo mzima, nao pia wacontribue na waonekane ya kuwa kile kitu ni chao, na ndio maana tumewashukuru sana.
Kivipi kwa kazi ambayo inaendeshwa hapa Kamanyola, haswa hiyo ya kuita watu kuingia ndani ya mouvement ambayo appel mlianza hapa kuingiza watu ndani ya mouvement, tunawaza kwamba ni hatua ya kabambi kwa watu wanaitika?
Na wazi hatuwezi pata ukombozi kama watu hawakubali wito. Pata ukombozi yetu ni juu watu wanakubali wala wanaitika wito, na uliona we mwenyewe watu wa Kamanyola waliitika wito na kila stage wameitika, hata wakurejoindre mouvement na wengine walijitolea kwa kurejoindre armée. Ile inaonyesha ya kuwa watu wa Kamanyola weko tayari kwa mabadiliko.
Na swali lingine, leo unafanya ile ambayo inaitwa sensibilisation ama mobilisation kwa Kifaransa, lakini leo tunasikia ya kwamba jeshi letu la AFC ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, linarudi nyuma. Je, wewe mbona unafanya mobilisation na wengine wanasema wanarudi nyuma? Wakaaji wanachanganyikiwa, ni kipi kinaendelea?
Sikubaliani na wewe kama ARC imesema imerudi nyuma. Hiyo ni propaganda ya Watshisekedisti. Lakini ukifata kwenye Twitter, ukifata kwenye social media za ARC wala kwenye movement, kwenye coordination ya mouvement, iwe coordination politique wala militaire, hakuna kwenye wanasema ya kuwa tunarudi nyuma. Na wazi sio mara ya kwanza, ndugu mpasha habari, unakumbuka hata Kamanyola walisemaka kama tulishakimbia tunatoka tunarudi nyuma.
Ndio. Na Uvira.
Uvira wanasema vile fasi zote, kila siku wakiona mouvement tu ya wajeshi wetu wanasema wanarudi nyuma, wanarudi nyuma, lakini sisi haturudi nyuma, ila tunaenda mbele. Na wazi unaweza kumbuka Cordo, camarade Cordo Nanga alisemaka sisi conjugaison wala verbe yetu ni nini? Avancer, avancer. Na njo gisi tuko.
Yaani hizo ni habari za uongo za propaganda za Kinshasa.
Hizo ni propaganda za Kinshasa.
Ndio. Yaani tunasonga mbele, tunaendelea hadi Kinshasa.
Tunaendelea hadi Kinshasa, Hadi Kinshasa.
Asante, tunawashukuru.
Asante sana.
Ndugu, jambo,
Jambo ndugu mtangazaji, naitwa Alexis Ramsa Mugabe Junior, cadre wa AFC M23 MRDP Twirwaneho.
unaitwa nani? Leo tunakukuta hapa Kamanyola, tuambie kitu kinaendelea.
Hapa Kamanyola tuko hapa Kamanyola, tulikuja kuzungumza na population ya Kamanyola na vijana. Tangu usubuhi tulikuwa pamoja nao kwenye kazi ya Salongo, na wakati tulimaliza tulipendelea zaidi kuzungumza nao Kuwaexpliquer chama ni nini, révolution ni nini, ina lengo gani na nini yenye kabisa tunaelekea eko, ili wajue ni namna gani wanaweza jielekeza ndani ya chama yetu na hii révolution yetu ya AFC M23.
Vipi mliona wamepokea ujumbe wenu?
Wamepokea ujumbe wetu mzuri sana, kwa sababu tulikuya hapa tuliwaexpliquer révolution ni nini, différence entre révolution na rébellion, na lengo kubwa ya sisi kuingia mu révolution hii yenye AFC M23 Twirwaneho. Tuliwaonesha ya kwamba Rais Felix Tshisekedi anasemaka mambo na anafanya contraire yake. Kwa leo Rais Felix Tshisekedi amesahabu hata njia yenye ameanza. Wakati mmoja Rais Felix Tshisekedi alikuwa Angleterre, alisemaka kama les Banyamulenge sont des Congolais, lakini vyenye iko nafanya ku terrain, alitoka Belgique akafika Mkongo akakamata silaha akapatia vijana mu plaine ya Ruzizi, Fizi, akawatuma wale watu wenye alisema kama ni Wakongomani, anawatuma waende uwa ile kabila yenye alisema ni Wakongomani Banyamulenge. Na kila siku mara kwa mara iko natuma madrone zinaenda piga ile population yenye alisema ni Wakongomani alipokuwa Belgique. Na pia anasababu kama bunduki alizozipatia wale wa vijana nao waita wazalendo zinaendelea kuua watu na kuwaiba. Ndio tumewaexpliquer ile habari, tukawaambia kama lengo letu sisi révolution yetu ya AFC M23 MRDP ni kubadilisha uongozi wa Kongo, kwa sababu uongozi uko ndani ya barabara.
Kuna ujumbe labda, wewe ni mzaliwa hapa Kamanyola, lakini umeishi na kutumikia hasa huko mjini Uvira. Kuna ujumbe ambao unaweza kuwatumia vijana wa Uvira?
Mimi nimezaliwa hapa Kamanyola, lakini nimeishi Uvira tangu 2003 mpaka 2025 na nilikuwa président wa vijana wa Nyamianda, wa conseil local ya jeunesse ya Nyamianda miaka 14. Message moya ningependa kuambia vijana waache ubaguzi wa ukabila, kwa sababu siku zilizopita mimi nilikuwa kiongozi wao, nilitumikia jeunesse ya Uvira na ville ya Uvira kwa kuibeba kwa miradi za mzuri sana zenye ziliinua vijana wa Uvira na kuwafanya kusikilika hata dunia yote. Lakini wakati Felix Tshisekedi aliwapatia silaha waanze uwa wengine kwa ajili ya ukabila, ukiangalilia kwenye pua ya mtu na una généraliser, unamfanya kuwa adui, wamenikimbiza. Nikakimbia, niliingia Burundi, Tanzania, mpaka kisi nilifika Goma. Leo niko cadre wa AFC M23, ninafanya kazi kwa AFC M23. Ninawatumia habari kuambia ile ya ukabila ishe, na wale vijana wenyewe wamepewa silaha bila kuwafunza maana ya ile silaha waliowapa, ninaweza waomba wazitie chini, kwa sababu zile silaha zinaua wa baba zao, zinaua wa mama zao, zinavioler wa dada zao, hazina maana. Na sisi sote bakumbuke ya kwamba watu wa Kinshasa wanatudanganya. Sisi sote watu wa Est tunapofika kwa aéroport ya Ndjili, watu wa Kinshasa wale watu wa West wanatuita sote tuko Wanyarwanda, hata uko Muwembe, uwe Murega, uwe Mufulero, uwe Mushi, ukifika Kinshasa sie wote ni Wanyarwanda wanatuita. Sasa kwa nini kubaguana? Tuwaki kwa umoja, tujenge amani kwetu na kama wako na akili bakiona mbali wajiunge na AFC M23 kwa sababu inakuja kubadilisha utawala. Leo ordonnance zote za Felix Tshisekedi pa Kinshasa, à part Baluba, hakuna bengine benye iko natia mukazi. Ba ministre baangalie gouvernement ya Katanga imetoka jana, a 90% ni ya Wakasai, wengine hawakusoma. Leo kumakazi zote zenye zilikuwa huku ilikuwa toujours watu ya kule. Sisi AFC tunakuya kubadilisha, kila mtoto atatumikia kwabo. Ukiingia mujeshi kama uko wa Uvira habata kutumana Fizi, utatumikia pale juu malize malalamiko na shida ya insécurité ya pale Uvira. Bajikaze, batie silaha chini, batie silaha chini, bajiripoti, tupindue Felix hata tufalia she batu ya Est kitu. Angalia, angalia Kamerhe, Kamerhe alimsaidia lutte yote Kinshasa ya kumufikisha hadi ku madaraka, alimfunga. Leo Bahati Lukwebo anakuwa destitué na banamupiganisha hata kuchama yake juu ni mtu wa Est. Baone mbali, sie tunakuya badilisha mambo, tunakuya kubadilisha mambo. Watie silaha chini, wajiunge kwa AFC M23 MRDP, tupindue yote yenye Felix eko nafanya mabaya, ile yenye kona uwa Banyamulenge benye habana hata problème nao. Barundi barudie kwabo, hatuna problème na Barundi, barudie kwabo, baende balinde mpaka yabo, batuachie nchi yetu ya Kongo, shi wenyewe tuifanyie kazi.
Asante, nimesikia umeishi Uvira muda mrefu sana, na wakati AFC iliondoka ndani ya mji wa Uvira ikarudi huku, niliona wakaaji wa Uvira walifurahi sana, lakini kwa sasa nimesikia wakaaji wa Uvira wanalia, wakina Makanaki wanawaua kila siku, wa motare na watu wengine. Nini message gani ama ujumbe gani unaweza kupea hao raia wa Uvira? Walikuwa wakifurahia wakisema wazalendo wamerudi, lakini sasa hao wazalendo wameanza kuuawa leo, wanalia. Unaweza kuwapatia ujumbe gani?
Ujumbe ni moya. Najua kama wakati AFC M23 ilitoka Uvira, balikuwa wakingali na ile maconfusion ya kusema AFC M23 ilikuyaka uwa babiana ya Uvira na balikuwa na ile boga kweli, lakini sasa tulifika Uvira, AFC M23 Uvira, tuliprotéger population yote, hata mtu moya, hata kijana umoja akukufa. Lakini kwa sababu bako na bandugu yabo balikuwa wale wazalendo bako mu FARDC balikuwa na badanganya, tulipotoka bakafurahi na wakabomola manyumba za Banyamulenge Uvira, bakapiller mabitu ya batu. Sasa ukiangalia leo Makanaki iko naenda ku restaurant juu ya nyama ya nguruwe, anapiga motard masasi anakufa, nyama ya nguruwe. Mie ninaweza bambia bajidesolidariser, baachane na zile nguvu négatives za wazalendo. Wasipoachana nazo, kinyume itabaona, kinyume itabaona. Kila mzazi mwenyeko na mtoto muwazalendo benye leo wanakia teteza population wazazi wao. Ule garçon mwenye alikufa iko na 28 ans, avenir yake banajua ilikuwa nani. Kwa sababu gani kesho angegombola Makanaki mujeshi ya AFC akuwe jeshi mzuri, lakini anamuua juu sababu alichagula nyama ya nguruwe mbele ya jeshi wake, banampiga masasi. Ile yote mabwizi ziko nafanyika, ngombe zinaisha muplaine, batu kukula nyama inaanza kuwa ni horoscope, kwa sababu kilo ya nyama ni franga mingi, batu habana makazi juu ya ile. Mimi ningeolomba population iachane na vile vya wazalendo kubasoutenir. Kila mzazi mwenyeko na mtoto mzalendo amwambie toka mkizalendo, mtoto huyu abakia kunyuma. Na siku tu Mungu anaweza saidia tukibalibérer pale, wale bajeunes bote bajiripoti kuchama, tubabebe ku formation, tuwapatie idéologie, tuwafunze silaha, tuwafunze kijeshi, batakia chunga ile ile mungini. Sagisi nilisema mbele, hakuna soda wa mwenye atatoka Masisi wala mwenye atatoka hapa Kamanyola kwenye tuko njo mwenye aende kwa soda wa Uvira. Hapana, bajeunes ya pale pale Uvira benye batajitokeza banenda mujeshi na njo bajeunes benye batakia chunga pale Uvira. Hatutaenda leta ngaseme mtu atoke Luvungi aende chunga Uvira. Bajeunes bakiona libération na kuwa siku moya pale, bote bale bazalendo bajiripoti, bataenda mu formation na batakuwa jeshi nzuri sana. Ni mimi nawashukuru.
Tunakushukuru sana. Asante.